Hello Watanzania, I hope kwamba mko poa. Kwa jina naitwa Yamungu Yoram Daudi, alimaarufu kama Yamungu aka Stone, ndio jina langu la kutafutia ugali. Ni msanii chipukizi kutoka katika management ya J&J Entertainment ambayo ipo Uingereza, ndo ambayo inanisimamia mpaka leo hii kuweza kufika hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii na niwashukuru sana Watanzania kwa sapoti kubwa, kwa sababu kitu kikubwa kimechonifanya kuweza kuwaita hapa waandishi wa habari ni kwa sababu nilitazamia kuweza kuongea na ninyi kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya sasa hivi. Na imani kwamba kwa wale ambao wananifahamu, nimewahi kutangulia kufanya kazi ya kwanza kabisa inaitwa Tujenge, ya pili nimefanya Kaniroge featuring na Barnaba, na ya tatu nimefanya Salamu kwa Lulu, ya nne ni kazi ambayo nimefanya featuring na Beka Flavour inaitwa I'm Sorry mwaka 2018. Asanteni pia kwa wote ambao mmeendelea kunisupport mpaka kufikia hatua hii hapa, na leo hii nimekuja mbele yenu kutambulisha wimbo wangu mpya ambao unaitwa Tupendane. Ni wimbo fulani ambao umebeba maudhui mengi na ni wimbo ambao unahamasisha upendo na unahamasisha watu wote tuendelee kupendana. Kwa kitu kikubwa ambacho nimekuja mbele yenu na kuwaita waandishi wa habari. Kwa hiyo kitu kikubwa ni washukuru sana Watanzania kwa sapoti kubwa ambayo mmeionyesha kwangu mpaka kufikia muda huu hapa. Ni kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwamba sikutegemea kwamba leo hii mimi ningefika hapa, na kuna wengi walikuwa hamtambui Yamungu ni nani, Yamungu anafanya kitu gani. Kwa hiyo nishukuru sana na nishukuru sana management yangu kuweza kunisimamia mpaka kufikia hatua hii hapa. Na kitu kikubwa ambacho nimekifurahia ni pale ambapo nilichokitazamia kukifanya nimeona kimepokelewa vizuri, kazi yangu ya Tupendane. Na imani ni wimbo mzuri. Kwa wale ambao hamjaupata, mnaweza mkapita kwenye social network, mnaweza ukanifollow Instagram natumia Yamungu TZ, Twitter pia natumia official Yamungu TZ. Unaweza ukapita pia kwenye YouTube channel ya kwangu. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube natumia Yamungu. Uendelee kuenjoy kazi nzuri. Ni wimbo mzuri ambao umebeba hamasa kubwa na unahamasisha tupendane. Before ya yote nilikuwa nazichukulia kama changamoto ni kitu ambacho kingeweza kunikatisha tamaa, lakini sasa hivi changamoto naiona kwamba ni chachu ambayo inaweza ikanifanya mimi kuweza kuwa na spidi zaidi, kutokana na ninapokuwa nakumbana na changamoto tofauti tofauti zinanifanya mimi kuweza kuendelea kukaza buti zaidi. Jua wimbo wa I'm Sorry ambao nilifanya na Beka Flavour, ni kweli before nilifanya na Barakah Da Prince na nilifanya naye audio. Kwa hiyo ilitokea tu changamoto mimi na yeye Baraka. Siwezi kujua kwamba alichukuliaje ama alinidharau ama alinichukulia kwamba ni vipi. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu na mimi kazi nilikuwa nimeshafikia tamati, kwa sababu tulikuwa tuko tunaelekea kushoot video, akawa amenisingua akaniambia, bwana mimi video yako sifanyi, nenda katafute mtu mwingine afanye hiyo video. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi wakati nipo studio nimeenda kufuta verse ya Baraka ndo nilipokuja kukutana na Beka Flavour. Kwa hiyo Beka Flavour ndo akawa ameridhia akasema ngoja tufanye hii kazi. Kwa hiyo nikajikuta nimefanya na Beka Flavour. Unajua Baraka, mimi naweza nikasema kwamba kwa sababu kwanza kikubwa Baraka mimi ni jirani yangu, hatujapishana hata mbali kidogo. Mimi ninapokaa na yeye anapokaa ni nyumba jirani zinazofuatana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nilimtreat vibaya Baraka, na ni mtu ambaye ninamheshimu mpaka sasa hivi. Na ndio maana hata ilipotokea hii kwamba tumepishana kwa sababu ya kazi, nilimfuata mimi nikamwomba msamaha na nikamwambia bro, kweli wewe ni mtu mkubwa kwangu na bado nitahitaji support yako kubwa. Kwa nilinyenyekea tu nikamwomba msamaha na mambo yakaisha. Kwa kusema kwamba atasema kwamba nimemtreat vibaya, nimemzungumzia vibaya, hapana. Isipokuwa tu kuna sauti fulani ambazo zilieditiwa kipindi fulani kutaka kunichonganisha mimi na Baraka. Uzuri nilifuatilia na nikaweza kujua nani alikuwa tatizo, na nilimuelezea Barakah Da Prince kwamba nani alikuwa anafanya hicho kitu, na uzuri anamfahamu, na ndio maana akawa ameniambia kwamba nisijali. Najua wimbo wa Tupendane ninaweza nikasema kwamba ni wimbo wa tofauti kutokana na nyimbo ambazo nimetangulia kuzifanya before. Nimefanya nyimbo za mapenzi sana, lakini kimechonigusa mimi kuja kufanya wimbo huu ni kwa sababu unajua kila binadamu anatamani kuishi kwa amani, kwa upendo. Kwa kuna jamii fulani ambayo inatamani kuishi maisha fulani ya amani, lakini kuna muda na unaweza ukapita hata mtaani unakuta kama kuna watu fulani wanatamani kuwa na amani, lakini hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nilitumia kipaji changu na muziki wangu kuweza kufikisha ujumbe kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu naamini kwamba ni muziki ambao utaendelea kuishi na watu wataendelea kusikiliza siku zote. Atakuambia mimi wa Tanzania, kwa wale wote ambao wametangulia kunifahamu na kwa wale wote ambao wanaendelea kunisapoti na kwa wale wote pamoja na vyombo vya habari, ninachoweza kuwazungumza kwao ni kwamba nahitaji tu support yao na waendelee kufuatilia kazi zangu, kwa sababu huu ni mwanzo. Najua bado ninahitaji support yao na bado ninahitaji nguvu yao kubwa, sio kwa mashabiki tu, hata vyombo vya habari na waandishi wa habari wote, bado nahitaji nguvu kubwa ili kuweza kufikisha muziki wangu mbali zaidi.